Ujambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online, ni wako Bin Said Mwanza kwenye microphone. Natumaini uwe ni mzima wa afya kabisa. Na leo ni hapa Minnesota, St. Paul, na nikiwa na ndugu yangu hapa anaitwa Uncle Peter, na tutaweza kujua majina mengi kutoka kwake, kwa nini anaitwa Uncle Peter na huwa anatumia majina gani ya kitovu. Habari yako ndugu?
Nzuri sana.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa kabisa, namshukuru Mungu.
Vizuri sana. Mimi nakujua kama Uncle Peter na tunataka tujue kabisa kabla Uncle Peter ndo jina lako ama kuna jina lingine kabla ya Uncle Peter?
Ndio. Ya kwanza nishukuru Mungu sana kupata fursa hii, na mimi kwanza nilikuwa Muislamu na jina langu la Uislamu kabisa nilipewa na wazazi ilikuwa ni Abdalla, na Abdalla ilibadilika kipindi ambacho nilipookoka nikawa Mkristo, wakanipa jina la Peter.
Ndio. Okay. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Okay.
Sasa ikawa nilipofika hapa kila mtu akawa ananiita uncle, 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 uncle.
Okay.
Kwa sasa isiwe vibaya mimi kuweka ile uncle ikawa Uncle Peter. Sasa ikawa watu kwa wanazoea kuniita Uncle Peter wa Bashele, na ndio ikawa hivyo jina langu likawa limezoeleka hivyo.
Okay. Mhm. Uncle Peter wa Bashele.
Ndio.
Vizuri sana. Umesema kitu ulikuwa Muislamu lakini kwa sasa uko Mkristo.
Ndio.
Ilikuwaje? Maana Waislamu ni wagumu sana kwa Wakristo, kugeuka kwa Wakristo. Kwa upande wako ilikuwaje?
Ya ni kweli ni vigumu, lakini kwa upande wangu mimi niona kama unajua imani ni ngumu sana, na mtu kuwa na imani, yani imani iko kama vile tuseme mimi nilikuwa niko Muislamu, lakini nilikuwa sipo dipo sana kwenye Uislamu, lakini nilikuwa nasema ipo siku nitakuwa Mkristo.
Okay. Mhm. Okay. Okay.
Sasa ilipofika 2015 nilikuwa na kakaangu mmoja alikuwa anauma sana, alikuwa anaitwa Jean Pierre.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anauma, aliuma muda mrefu kama nusu mwaka hivi.
Mhm.
Sasa alivyoumwa, mimi ndo nilikuwa namtunza kule kwenye maombi. Nilikaa naye muda wa miezi 6, nimekaa miezi 6 miezi 7 niko kwenye maombi, na niona Mungu alitenda na maajabu sana, na mimi nilikuwa nahitaji kuokoka, lakini nilikuwa sijapata ile fursa ya kuokoka.
Mhm. Mhm.
Na ilipofika ile siku ya mimi kuokoka, Mungu akataka niokoke. Ilikuwa ni siku ya mkutano, ilikuwa ni siku ya Jumapili, na ilikuwa ni siku ya mkutano Jumapili. Kakangu alikuwa anaumwa siku hiyo, alikuwa ameshakuwa kidogo na afadhali, alikuwa ameshapona.
Mhm.
Ikabidi ashuhudie, akashuhudia pale Mungu alipomtendea makubwa zaidi, na nikasikia moyo ukasema ni muda wako sasa wa kumpokea Yesu. Nikasikia tu na nikawa tu mjasiri wa kusimama mbele za watu, nikasimama, nikaenda kule mbele nikasema mimi nataka niokoke na nataka nipokee Yesu Kristo na nataka nibatizwe. Makofi mbona watu wanapiga makofi sana siku hiyo, nikapewa sana zawadi. Hata Biblia yangu hii mnaiona sasa hivi nilipewa na kanisa. Nikashukuru Mungu kwa hilo na nikaokoka hivyo hivyo nikabatizwa, na ndio na hapo ndipo nilipoachana na Uislamu nikawa Mkristo, na ndipo waliponipa jina la Peter.
Okay, vizuri sana. Ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni Afrika ama ilikuwa ni hapa Marekani?
Iya ilikuwa ni Afrika, ilikuwa ni 2015 nilikuwa niko Afrika, na nilikuwa kwenye kanisa lile la GD Methodiste ya tatu pale chini, G, kati ya GD na
Okay. Mhm. Sekta ya tatu. Na nafikiri FD.
GD na FD na GD ya ile kanisa iko pale, na ndipo niliokokea.
Okay. Vizuri sana. Kwa hiyo ulibatizwa Afrika. Hapa ndo ukaendeleza tu huduma.
Ndio Afrika. Ndio.
Okay, wazazi walikupokeleaje kwanza ama walichukuliaje wewe kuhama kuwa Mkristo?
Ya unajua kwanza baba aliniambiaga kwamba utakuwa mtu mzima na uliamua utakuwa mtu mzima, na dini nasema mtu akishakuwa mtu mzima anaamua kuchagua dini yote anayojisikia kwenda nayo.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa nikaona baba akulaumu sana kufuatana na jinsi alivyosema nishakuwa mtu mzima, akalipokea hivyo na akaona hakuna shida. Na mimi sikujisikia vibaya kufuatana na hilo swala, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa nimejisikia kufanya toka muda mrefu.
Okay. Vizuri sana. Ukristo ulikusaidia haje ama unakusaidia nini wewe kugeuka kuwa Mkristo? Ni vitu gani ambavyo wewe mwenyewe unaweza kujishuhudia kwamba nilivyokuwa Muislamu kuna vitu nilikuwa navifanya tofauti kabisa na nilivyokuwa na hivi niko Mkristo. Ni vitu gani tofauti ambavyo unaviona kuwa Muislamu na kuwa Mkristo?
Ya kiukweli kabisa kuna tofauti mkubwa sana ambao nimeuona.
Okay.
Ni mkubwa sana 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 ambao nimeuona, na unajua kile ambacho kiko ndani ya mtu ndicho huwa kinatoka baadaye.
Okay.
Ya kipindi ambacho nilikuwa niko Muislamu, nilikuwa sijui kuomba Kiislamu. Na nilikuwa sijui hata Kusali vile wanasali vile mambo yote nilikuwa siyajui.
Okay. Okay.
Nilikuwa nasali mule, nilikuwa nasali jina la Yesu. Na ndivyo ndoto yangu ilikuwa inanisukuma.
Kweli.
Sababu mimi nilikuwa naenda kwenye imani mbili. Nilikuwa naenda kwenye imani ya Waislamu na unajua mzee Msaka alikuwa ni Mroman.
Mhm. Okay.
Na nilikuwa naenda sana kwa Roman. Zaidi sana nilikuwa naenda sana kwa Roman kwa sababu mimi nilikuwa naenda nampeleka tunarudi, twende hivi twende hivi.
Mhm. Okay.
Sasa nilikuwa na imani mbili nazichanga kwa pamoja. Nikifika kwa Waislamu kule nilikuwa sijui nini ambacho naenda kufanya kwa Waislamu.
Ndio, ndio.
Kile ninapoenda kwa Roman kule nasikia jina Baba na Mwana Roho Mtakatifu, nasema sasa si ni Yesu huyo anamsema hapa.
Mm.
Nachukua picha ile tofauti na ambavyo mimi ninavyojisikia.
Vizuri.
Sasa niende kwenye swali lako ambalo umesema mabadiliko ambayo nimeyapata.
Mhm.
Kiukweli mimi nilikuwa niko mtu wa dhambi sana.
Okay.
Nilikuwa niko na vurugu za hatari.
Mhm.
Sababu nilikuwa sijampokea Yesu, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa mimi mwenyewe hata nilikuwa sijielewi. Lakini nilipompokea Yesu nikaona nimebadilika, hata zile hali zote nilizokuwa nazo zilikuwa zimekatika kabisa.
Mhm. Kweli.
Nilikuwa mlevi, nilikuwa mzinzi, nilikuwa mambo mengi sana nilikuwa nafanya.
Mhm. Mhm.
Lakini nilikuja kumpokea Yesu, nilikuwa mambo yote hata ile hamu ya pombe ikawa imeisha kabisa.
Imeisha kweli.
Nikaona kwa kweli kwa Yesu kuna mambo yote ambayo ukishampokea Yesu unakuwa huru kabisa, hata na moyo wako unakuwa na amani.
Vizuri sana. Kwa hiyo kwa upande wako unakuwa unajihisi kabisa kwako kumpokea Yesu Kristo umekuwa na amani ya moyo kabisa.
Amani, yes, amani ya moyo.
Una jambo gani ambalo unaweza kuwashauria wale ambao ni Waislamu lakini hawajielewi kwamba yani hawajielewi kwamba hii dini haitokani na mimi kabisa?
Ya kiukweli imani, kila mtu ana imani yake.
Mhm.
Na nishawahi kumconvince baba nikamwambia kwamba kwa nini usiokoke? Kwa nini usiwe Mkristo?
Mm. Mhm.
Baba akasema kwamba kila mtu ana njia yake ambayo ataenda mbinguni.
Okay.
Mimi na imani yangu na wewe ni imani yako, lakini sisi tunaamini Mungu huyu mmoja.
Mm.
Lakini tuko na imani tofauti tofauti, lakini kufuatana na dini zetu ambazo tuko nazo. Lakini Mungu ni mmoja. Sasa nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema wewe ukishaenda kule unaomba Mungu, unaomba uende mbinguni, na mimi naenda kuomba na mimi niende peponi.
Mm.
Lugha ni moja, lakini maneno tofauti, lakini lugha ni moja, lakini sisi tunamuomba ni Mungu mmoja. Lakini nilikuja kujifunza nikasema kwamba kila mtu ana imani yake na Mungu anamuokoa mtu kwa jinsi vile anavyojisikia yeye mwenyewe Mungu kumuokoa. Hata naweza nikamwambia mtu sasa hivi uje kwa Yesu, na kama hajajisikia kuja kwa Yesu, unakumwagia maji kwenye mgongo wa bata.
Mhm.
Lakini ipo siku Mungu akimuongoza yule mtu akamwambia njoo sasa kwangu, kama mimi nilivyoitwa na Mungu, na yeye ndivyo hivyo ndivyo atakavyokuja.
Mhm. Vizuri sana. Nimependa sana hiyo ambayo umeweza kufafanua, na nataka tuzungumzie kwa maana na kuonaga uko na unaimba pamoja na watoto wako. Kitu gani ambacho kilikusukuma kabisa na mimi Uncle Peter ninaweza nikamwimbia Bwana pamoja na familia yangu?
Kiukweli kabisa mimi huwa naangalia zile na tuseme vipaji ambavyo viko kwa watoto.
Mhm.
Kama mtoto wangu wa kwanza, yeye anapenda sana kuimba.
Okay.
Na alikuja kipindi alikuja kutoka Afrika, alikuwa bado ni mdogo mdogo, alikuwa hajakuwa sharp sharp kama alivyo sasa hivi.
Okay.
Sasa alivyokuja kuona kanisa wanaimba kwaya ya msingi, na yeye akaingia.
Mhm.
Baadaye akasema mimi nataka niimbe.
Okay.
Nataka niimbe nyimbo yangu moja ambayo huwa najisikia sana kuimba nyimbo yangu, huwa naipenda sana, kazi ya Bwana.
Mm. Mhm.
Nifanye kwa moyo. Sasa hana shida.
Okay.
Nikapeleka studio, akaimba sauti yake.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia haya, ngoja sasa tufanye video. Tukafanya video yake ya kwanza ndio ile mnaiona sasa kwenye YouTube.
Okay. Okay.
Lakini yeye anajisikia kufanya kama unajua ni kipaji ambacho niko nacho, siwezi kumkataza, nikamsupport kwenye ile njia.
Mhm. Mm. Vizuri sana. Mtoto wako naye pia, turudi nyuma kidogo. Mtoto wako naye alikuwa kwenye imani ya Kiislamu ama alikuwa kwenye imani ya Kikristo?
Ya kipindi ambacho nilikuwa sijaokoka, ya kipindi ambacho niliwazaa wote nilikuwa niko Muislamu.
Mhm. Okay.
Yaani nilipookoka, kwanza nilipomwoa mke wangu nilikuwa niko Muislamu.
Mm.
Mke wangu alikuwa yuko Mporo, alikuwa anaingia kwenye kanisa ya Waporo.
Mhm.
Baadaye nikamleta kwa Waislamu. Akasilimu. Aliposilimu tukawa wote kwenye msafara huo wa Waislamu.
Okay.
2015 mimi na yeye tukawa tumeokoka tena kwa pamoja na tukabatiza.
Okay.
Yaani hiyo siku ambayo mimi niingia kwenye maji, mimi nilikuwa niko mbele, alikuwa nyuma yangu.
Oh, okay.
Yaani sio tufaa ubatizo wa siku hiyo hiyo moja. Kwa hiyo sote tukawa tena tumeingia yeye tena, yani tena akawa amerudi tena nyumbani kwao kwenye Ukristo vile vile.
Vizuri sana. Okay, vizuri sana.
Kwa hiyo ni watu wangu ni wazaa, ni kwamba niko Muislamu. Sasa nilivyookoka tukawa tumechange tena kila kitu kwa kiko kipi.
Vizuri sana. Mtoto wako yule ambaye ni mwimbaji anaitwa nani?
Mariam.
Anaitwa Mariamu.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unamuona wewe kama baba katika uimbaji wake?
Ya,
Anaimba ili afike sehemu ambapo anafikiria, ama tu anaimba kwa sababu tu bado akili za kitoto zinamtuma hivyo?
kiukweli yeye anaimba kama vile mtoto, sababu hajajua nini faida ambayo iko kwenye kuimba sasa hivi.
Okay.
Akijua faida nadhani atajisukuma zaidi ambavyo anavyojisukuma sasa hivi.
Okay.
Kwa sababu yeye anaona jinsi wenzake wanaimba kwenye YouTube, mimi ningekuwa kama fulani.
Mhm.
Mimi ningekuwa, yaani anaimba kwa tamaa kwa sababu anaona mtu mwingine anaimba, anajisikia naye kufanya vile.
Mhm. Ndio, ndio.
Lakini akisha kuwa mtu mzima na akili yake, anasema mimi nabii niimbe ili na mimi nitangaze injili au nifanye hivi, atakuwa anafanya nguvu zaidi kwenye kazi ambayo anaifanya.
Mhm. Vizuri sana. Wewe naye pia uimbaji.
Ndio.
Naona nakuonaga huko mwanakwaya na unaimbishaga sana kanisani. Ni kitu ambacho nakuonaga ukipendaga sana, uimbishaji kanisani.
Ndio.
Ni kitu yani tuambie upako gani huo unaupata kabisa ukisimamia kwa kuimbisha kanisani?
Kiukweli unajua Mungu haga hampi mtu vyote.
Ndio, ndio.
Anaanza kunyima upande mmoja akakupa upande mwingine.
Mhm.
Na ndio maana Mungu aligawa kila mtu na karama zake.
Okay.
Kuna waimbaji, kuna walimu, kuna wachungaji, kuna wainjilisti na kuna wamisionari na kuna si waimbaji na kuna wengine, kila mtu na karama zake, kuna watabiri, kuna kila mtu na karama yake.
Mhm. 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 Gharama zake.
Sasa mimi ninapokuwa kwenye kuimba ndo najisikia kama nipo sehemu yangu zaidi.
Okay.
Zaidi sana kwenye sifa na maabudu. Nikishaimba kwaya, huwa naimba kwaya, lakini huwa nishaimba sifa na maabudu nasikia kama nasikia nguvu zimeshuka kabisa pale.
Okay.
Hata nikiimba nasikia hata niko, yani nasikia niko, yani siko hata pale kanisani.
Vizuri sana. Tuambie kitu gani huwa unakipendelea sana ukiwa kanisani?
Mimi napendaga kitu ambacho napendaga sana kwenye ibada, zaidi sana kwenye ibada kuanzia mwanzo na mpaka mwisho, huwa napenda kile kipindi cha maombi ya mwanzo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maombi ya msamaha, shukrani, maombi ya kumshukuru Mungu, msamaha, yale yote maombi ya mwanzo, alafu tunavuka mpaka kwenye sifa maabudu mpaka kwenye mahubiri.
Mhm. Mhm. Na sifa ya maabudu. Mama.
Yaani ibada yote huwa napendezwa nayo.
Vizuri sana. Kitu gani ambacho unakuwaga nafikiria ambacho kiko, I mean, unakionaga tofauti kanisani na unapendaga kisikuwe kinarudilia rudilia, kama leo umenotice nini kanisani? Kitu ambacho umenotice leo.
Ya kwenye kanisa letu mimi waga sioni mambo mengi ambayo yanasumbua, lakini shida ambayo waga wanajua shida ambayo iko pale waga ni changamoto ya watoto.
Mhm. Okay.
Na sisi kanisani kwetu hatujakuwa na wale washemasi wa kusimamia wengi kama makanisa mengine.
Mhm. Okay.
Na unajua kanisa lilikuwa kuna watoto wengi waga ni vurugu. Hata kama kuna hata kama kuna ubiri na kwa muda mwingine utasikia mtu analia anafanya vurugu, hata mambo mengine unakuwa huko hayako sawa.
Mhm. Vizuri sana.
Kwa hiyo ndio waga inasumbua, lakini mambo yote yako sawa.
Okay, unawashauria sasa wazazi wa watoto kulingana na hicho ambacho umekisema hapo, kwa maana kila mtoto ana mzazi wake na anaenda naye kanisani, lakini mnakuwa kunakuwa ile hali ya kusema kumwachia mtoto atoke kwenye miguu yako na kuenda kufanya hizo fujo, kwa maana mtoto anapokuwa na mzazi, yani kuna ulinzi fulani pale, yeah.
Ndio.
Na ndio maana kuna wimbo wa Kibembe, ona nyatana soke tunamona boba uve.
Toba.
Kwa hiyo sasa, na mzazi akiwa pale, yani ina maana kwamba mtoto akitoka pale atawahi kumkokota ili asiwezi kwenda kuwazuri watu wengine. Kwa nini hiyo isitoke? Kwa maana mkisema hatuna shemashi na wewe baba ndo shemashi kwanza wa kwanza wa mtoto, unaona.
Ni kweli.
Sasa kwa upande wako unawashauriaje? Tofauti kwanza na kusema kanisani tuko na washemashi, wewe kama mzazi pia na muumini wa kanisa la Pentecost, right?
Ndio.
Yeah. Unatuambiaje leo kwenye BIN K TV?
Ya kiukweli unajua kwenye nchi ya Marekani kuna vitu vingi.
Mhm.
Kuna wazazi wengine waga hawapo kwenye ibada zaidi sana kwenye ibada, lakini wanatuma watoto wao waende kwenye ibada.
Mhm.
Unakuta mzazi yuko kanisani, yupo kwenye shughuli za kazi, lakini ibadani kuna ametuma watoto waje kwenye ibada.
Mhm. Okay.
Unakuta mtoto hana mzazi, yani yuko kama na dada yake au na kaka yake mwingine, lakini hana mzazi ambaye atamwangalia.
Mhm.
Unakuta wengi wanakuwa ni wale tu watoto wadogo wadogo. Sasa kazi ni kwa sisi
Okay.
Mhm.
Mashemasi kuwalinda watoto, kuangalia utawapanga, kwa sababu mimi najua watu ambao wanafujo na ambao wanafujo kanisani. Na wajua, najua huyu nikishamweka na huyu watakuwa na vurugu, ngoja nimtoe huyu nimweke hapa.
Okay. Mhm. Kwa unawatenganisha.
Na watenganisha.
Okay. Vizuri sana. Umesema kanisani bado hamjakuwa na shemashi, lakini wewe unachukua hiyo kazi ya kuwa shemashi.
Ya mimi nilichukua kazi ya ushemashi.
Okay. Unamwambia nini mchungaji leo kwamba kanisani tunasumbuka na washemashi? Kwa hiyo leo unamshauria nini mchungaji? Kwa maana upungufu ni washemashi.
Ndio. Ya nirudi nyuma kidogo, sababu kwenye kanisa letu sisi tulikuwa hatujakuwa na kundi la vijana, na tulikuwa hatujakuwa na watu wengi zaidi sana.
Okay.
Ndio kwa sababu bado ni changa linaanza.
Mhm.
Sasa ilivyokuwa hii wiki mbili ambazo zimepita hapa, wiki tatu, ndio sasa tumeanza sasa kundi la vijana.
Mhm.
Na hapo ndio tumechagua sasa vijana kadhaa watakaochukua ile kazi ya ushemashi kanisani. Kwa hiyo hiyo kazi inaweza kuanza wiki ijayo au wiki nyingine inayokuja.
Vizuri sana. Okay, kitu kingine gani ambacho huwa unakiona ni kipungufu sana kanisani na unapenda kitoweke kabisa ama kiongezewe ili kanisa liendelee mbele kabisa?
Ya unajua kanisa ni watu na watu ndio kanisa.
Mhm. Okay.
Unajua sisi bado tunaanza na kanisa letu bado ni changa, lakini sio changa kivile, kwa sababu Mungu alisema mtapokuwa wawili watatu na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Sasa sisi tuko zaidi ya watatu, tuko wengi.
Mhm.
Kwa hiyo bado tuko wengi, lakini mimi nataka kwamba Mungu atume watu wengine, atume watumishi wengine, atume waimbaji wengine ili tuwe wengi na ili injili iendelee.
Okay. Vizuri sana. Ni kitu gani unaweza kumshukuru Mungu alichokufanyia kwenye mwaka huu ambao tumeuanza na mwaka huu ambao tulimaliza? Ni kitu gani ambacho unaweza kumshukuru Mungu alichokufanyia kikubwa zaidi?
Ya kwanza
Na nahisi tu Mungu anakufanyaga vikubwa zaidi, lakini tuambie kuanzia.
ndio. Ya kwanza nimshukuru Mungu sana kwa, unajua kwenye janga ile ambalo tumeleta hapa la corona, kuna watu wengi ambao tumesikia wamefariki, na zaidi mimi nilikuwa nashuhudia hata watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, kuna baadhi nimesikia ati amekufa fulani, hayupo, amekufa, amefariki juzi na corona.
Mhm. Ndio, ndio. Mhm.
Lakini mimi kwa uhai nilikuwa nao mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, na vile vile nilikuwa na familia yangu yote hapa Marekani muda huo wa magonjwa, lakini wote ni wazima na wote tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Mhm. Mhm. Vizuri sana.
Hilo ndio jambo kubwa la kumshukuru Mungu.
Vizuri sana.
Na kwa mwaka huu Mungu anazidi kutenda mambo makubwa zaidi, kwa sababu unajua ni neema, ni kwa neema tunaishi, tunakula, tunavaa, tunatembea.
Ndio, ndio.
Kuna watu wengine sasa hivi hawana hata miguu, lakini mimi na miguu na mikono, mama yangu yote inaenea, yaani na nguvu na yaani nasikia niko vizuri kabisa, sina shida hata moja. Kwa hiyo hilo pia ni jambo la kumshukuru Mungu kwa uhai na anazidi kunipatia.
Vizuri sana. UNCLE PETER WABASHELE.
Ndiyo.
Wabashele. Kwa nini huwa unajitapa Wabashele sana?
Wabashele ni jina la ukoo.
Okay.
Yaani ni jina la, yaani tuseme vile kuna la Chwabo, yes.
La trap tuseme.
Kuna Bashi fulani, Bashi Lwango, kuna Bashi, kuna Bakechi, kuna Balala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa si ni Bashele. Bila Bashele, sasa mimi nikachukua ile kwa sababu mtu hawezi kuita Uncle Peter Bashele, ikatakuwa iko kama vile. Sasa nikachukua ile kwa sababu mtu kuita Bashele itakuwa kama mzito kuongea, nikaweka pale Wabashele ili iwe laini kuongea, lakini mtu anaelewa, sema huyu ni Mshele wa kwetu.
Bashele. Unahisi unaweza kuwa na kampuni, ukifikiria kuwa na kampuni unaweza kupanga jina Wabashele.
Ndio, na huo mpango niko nao. Lakini hata kama sio hapa, hata kama Afrika, lakini ni mbeleni, hata miaka 2 3 ngapi 10, hata nilikuwa na mule, hata nilikuwa na ka M-Pesa, hata nilikuwa na nini, nataka pale Wabashele.
Mhm. Wabashele. Kwa unapenda sana trap yako yani.
Naipenda sana kwa sababu ni jina ambalo linanifurahisha sana na ndio jina ambalo linanipendeza.
Nilikuonaga kwenye plate number yako, I mean plate ya gari yako umeandika Wabashele.
Ndio.
Sijui bado ipo ama
Bado ipo, iko vile vile tu.
Wabashele.
Ya ile ni jina ambalo yaani unajua kuna watu wengi sasa hivi wananifahamu, ndugu zangu wengi ambao walikuwa yaani ambao walikuwa wanijui. Walivuna hata kwenye akaunti yangu tunaona hata naandika hata kule naandika kupita Bashele kule.
Mhm.
Sasa kule kuna huyu ni ndugu yangu, huyu ni Mshele wa kwetu.
Okay.
Zaidi ya watu hata 100 ambao nilikuwa sijui, lakini kwa sababu wanaona pale wamekuja kukuta huku Wabashele, ndugu yangu huyu, bwana uko wapi?
Mhm. Wameandika Wabashele.
Hivi na hivi, mimi ni Mshele mwenzako. Kwa ile jina inakuwa inavuta vitu vingine ambavyo viko mbali.
Vizuri. Hiyo idea ilikujaje sasa kusema kama niko Wabashele na nio najiita kwanza mie Wabashele?
Hii ilikujaje hiyo idea?
Idea ilikuja kufuatana na unajua mtu waga anapotea. Na hata hao wenzetu weusi ambao kwa huku unakuta ni wengi tunajua ni labda wengi ni Wabashele. Lakini kwa sababu yeye ajue alikotoka, sasa mimi ni mtu wa Chicago. I'm from Chicago, I'm from Indiana. Lakini labda unakuta ametokea kwetu Kongo kule. Unaona? Hata tulongo hata hao wanangu wote wanajua baba yetu anatoka Bashele.
Okay.
Hata wakienda wapi huko wanajua Bashele, mimi na mimi kwa Bashele, baba yetu naye kwa Bashele. Kwa ile jina inakuwa inabaki kwenye ubongo wa watoto hata sehemu wote wanataka kwenda.
Vizuri sana. Ni kitu gani ambacho una sija kuuliza na unatamani watazamaji ama mtazamaji ambao anakutazama pale, ni kitu gani ambacho sijakuuliza na unatamani kuongea kwa watu?
Nadhani mambo tu yako sawa.
Kweli eh?
Ndio.
Vitu vyote nimekuuliza.
Viko vizuri. Sio vyote lakini na ambavyo mimi nakumbuka ni vyote naona tu umeviongea vizuri.
Na ambavyo ulikuwa unategemea mimi nikuulize.
Uniulize, ndio maana nimekujibu.
Kweli eh?
Ndio.
Vizuri sana. Mi niseme kwamba asante sana kwa maana nahisi tulikuwa tunapanga hili jambo kwa muda mrefu sana na leo kimetimia.
Ndio kweli kabisa. Ndio.
Nimshukuru Mungu kwa kuweza kutukutanisha kuweza kumaliza hili ambalo tulikuwa nalo muda mrefu, na nilikuwa natamani sana kujua lile ambalo ulisema kwamba kutoka kwa Waislamu kuja kwenye Ukristo.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa natamani sana kukuuliza, na umeweza kufafanua jambo ambalo lilikufanya utoke kwenye Uislamu na kuingia kwenye Ukristo.
Kweli. Ndio.
Nikupe nafasi ya kuongea na watu sasa pale kwenye BIN K TV Online na ambaye anakutazama pale, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Ya, tukwambie ni kwamba dunia hii tuliyomo tunapita, na watu tupendane na tuwe na upendo, tuheshimiane, tuindiane utu, yani tulindiane utu zaidi, na kila mtu ana pungufu yake. Unapoona mimi niko na mapungufu, usiniseme pembeni, niite niambie, na ndio ndo undugu. Kuna watu wengine wanakuta mtu akiwa na mapungufu, akiwa na shida, anaenda anamtangaza, anamwongea mambo mengine pembeni. Lakini unapokuja kwangu kuniambia shida ambayo mimi niko nayo, bana, leo nimeona umeanguka sehemu fulani, na nataka nikukomboe sehemu hii. Hapo ulikuwa umeenda vibaya. Huo ndo Kristo, na mambo ndio mambo tunataka kuyafanya. Lakini unapokuja kunasikia fulani ameanza kuongelea pembeni, au huo unakuwa ni wadui, unaanza kujenga kwa mtu mwingine. Na ndio maana nimesema tuwe na upendo zaidi.
Kitu cha mwisho ambacho nataka nikuulize, maana umesema mtoto wako yuko na channel yake ya YouTube, ni akitaka kusikiliza wimbo ama nyimbo zake ataandika, ama kuona video yake ataandika jina gani kwenye YouTube ili ya kumtafuta?
Ya ule wimbo wa mtoto wangu huko kwenye akaunti yangu.
Ya Uncle Peter ama
Inaandika pale Uncle Peter Wabashele.
okay.
Ni uncle ile ya Kifaransa ile ya U N L S U U N U N C L E, ya nasema ya Kifaransa, sasa unaona ya Kifaransa.
N C E.
Kisha unachukua unaandika ile Peter Wabashele.
Okay. Sawa, tulikuwa na Uncle Peter Wabashele ambaye ameweza kufafanua mambo mengi sana hapa kwenye BIN K TV Online na ameweza kutuambia kuhusiana na channel yake ambayo ameweka kwa ajili ya mtoto wake. Mtoto wako anaitwa nani saizi?
Mariam.
Anaitwa Mariamu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na bado ni mdogo kabisa, anahitaji sapoti kutoka kwako, sapoti ambayo naweza nikapendelea sana uende kumsapoti ni kuingia kwenye channel yake, usubscribe, ufinye kile kikengele ili atakaporusha nyimbo uweze kuipata kwa wakati na uwe mtu wa kwanza kabisa. Ukiangalia picha la comment yako pale ili kumuinua zaidi, kwa maana comment ndio inasababisha mtu atoke kwenye hatua fulani. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe kwenye channel yetu na kutupa tunzo hiyo ya subscribe, na tulikuwa na ndugu yangu Peter ambaye ameweza kutuambia mambo mengi ambayo itakufanya wewe Mkristo, Muislamu kuwa Mkristo. Nikushukuru sana na kuwa na wakati mzuri.